Na kilabu cha uogeleaji cha Hydra na shule ya Makini zilinyakua nishani nyingi kwenye siku ya pili ya mashindano ya uogeleaji ya NCAA kwa chipukizi yaliyoandaliwa katika kidimbwi cha uogeleaji cha Kasarani. Mashindano hayo ya siku mbili yalizivutia timu 17.
Sera Mawira aliibuka mshindi katika shindano la mita 1500 mtindo wa freestyle. Katika shindano la mita 50 mtindo wa breaststroke, Neo Lengo alichukua muda wa sekunde 40.84 na kushinda kitengo cha wavulana wenye umri wa miaka 10 na 11 mbele ya Jeremy Kongo na Joel Nyakundi ambao walichukua nafasi za pili na tatu mtawalia. Nathan Matimu aliibuka mshindi kwenye kitengo cha miaka 12 na 13 mita 50 mtindo wa breaststroke baada ya kumaliza mbele ya Victor Okech na Frank Nyingi waliochukua nafasi za pili na tatu mtawalia.
The race went well. I feel I've improved on my times on this whole gala. Well, I've been swimming for 8 years and I've won quite a few medals throughout the years.
All I'll say is to train hard and also learn to train, and believe in yourself and trust God. Yeah. I didn't expect to win, but the main reason is to come and improve your times, which I did in most of my events. The competition was really good, really tough.
Swimming is fun, and you should just believe in yourself. Even if you lose, you just continue, and one day you can win.
Mashindano hayo yaliwavutia waogeleaji chipukizi zaidi ya 500 huku washindi wakijikatia tiketi ya kushiriki kwenye mashindano ya Kana. Mashindano hayo pia yatatumiwa kuchagua kikosi kitakachowakilisha Kenya kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka huu. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.